Dhumuni kubwa la hili kikundi ni kusaidia jamii katika makundi mbalimbali na kuyagusa jamii zote, rika zote, wazee, vijana, kina mama, rika zote, wazee, hivyo furahi. Hiki chama tulichounda, kikundi tulichounda sio kikundi cha kisiasa. Hiki ni kikundi ambacho kinachogusa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo watu wakae wakijua kuwa hichi kikundi kinahusiana na masuala ya jamii. Wasije wakasema hiki kikundi ni cha mtu fulani kwa ajili ya masuala ya siasa. Hilo mimi nataka niweke wazi. Hichi ni kikundi ambacho tumeanzisha na kimesajiliwa halmashauri, ni kwa ajili ya kuhakikisha tunagusa makundi maalum. Kwa hiyo kama mtu akili zake potofu anaweza kuwa ili kundi la siasa, sisi abadan tupo kwenye masuala nini ya kisiasa. Ndio maana lengo kubwa sisi sehemu yoyote tunahudhuria. Tunahudhuria kwenye misiba, tunahudhuria kwenye harusi tukialikwa, pia tunahudhuria na sehemu yoyote kwenye maafa ambayo yametokea, hata majanga ya moto, majanga ya ambayo tuseme yametokana na mafuriko ya mvua, sisi kote tunafanyaje? Tunahudhuria na tunatoa misaada. Kama hivi leo tulivyofanya, tumetoa misaada kwa ndugu zetu, watoto wetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Kwa hiyo sehemu yote sisi tutakapona kuna majanga, kuna matatizo yote yametokea, sisi Kivalavumba tunaenda kutoa nini? Misaada. Na lengo letu kuanzisha Kivalavumba, sisi huwa tunakaa tunachanga pesa zetu wenyewe. Kila mwezi tunatoa shilingi 5,000 na zinawekwa benki ambapo pia kuna uongozi. Ikitokea matatizo yametokea, tunatuma mhasibu anaenda kuchukua hela zetu benki, tunakaa tunazipangia bajeti na kwenda kusaidia. Kwa hiyo yoyote yule mwenye shida, matatizo, sisi tunasaidia. Hatuchagui dini, kabila wala mtu mwenye siasa yoyote. Sisi tuko free kwa mtu yoyote, kwa muda wowote na wakati wowote.